Ndugu waandishi wa habari, nimewaita katika muktadha wa jambo moja mahususi. Wote mnajua kwamba tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, lakini tuko kwenye miezi ya uchaguzi, na mnajua tutakuwa na chaguzi kwa takribani siku 60, ni miezi miwili, na tumeshaanza. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Arusha tumeshaanza kampeni, lakini pia napenda kuujuza umma wa Tanzania katika kata zetu zote 160 tumesimamisha wagombea wa nafasi ya udiwani, lakini pia katika majimbo yetu 7 tumeshaletewa wateule ambao wanapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika majimbo yote 7. Sasa ndugu zangu, kampeni ilizinduliwa kitaifa kule Dar es Salaam, na baada ya hapo mgombea wetu wa kiti cha urais, mgombea mwenza wanatembea katika mikoa na majimbo tofauti tofauti kulingana na ratiba ya uchaguzi ilivyopangwa. Sasa tarehe 12 nimewaita hapa ili tuujuze umma wa wana CCM na wasio wana CCM kwa maana ya wananchi juu ya ujio wa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Tutakuwa naye hapa siku ya tarehe 12 katika mkoa wetu. Katika mkoa wetu Daktari Emmanuel Nchimbi atafanya mikutano kama ifuatavyo. Atafanya mkutano kuanzia majira ya saa 2 katika jimbo letu la Longido. Ataongea na watu wa Longido. Kwa maana hiyo watu wa Longido wajiandae kumpokea, kumlaki na kumsikiliza mgombea mwenza wa nafasi ya urais, mgombea mwenza wa nafasi ya urais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na siku hiyo hiyo tarehe 12 Daktari Emmanuel Nchimbi atafanya mkutano wa barabarani katika jimbo la Arumeru Magharibi. Atazungumza na watu wa Arumeru Magharibi majira ya saa 5 siku hiyo hiyo ya tarehe 12 maeneo ya bypass hapo Sheli. Atasimama pale, atazungumza na watu wa Arumeru na atawapa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini atawapa ujumbe kuelekea uchaguzi huu. Na baada ya hapo Daktari Emmanuel Nchimbi atafanya mkutano mwingine mkubwa katika jimbo la Arusha. Wengine wanasema ni Arusha mjini, katika majira ya saa 7 atakuwepo pale katika viwanja vyetu vya Soweto. Pale atakuwa na mkutano mkubwa wa kuhutubia wananchi. Na yote haya ndugu zangu, napenda kuujuza umma wa wana CCM na wasio wana CCM kujitokeza kuja kumsikiliza Daktari Emmanuel Nchimbi juu ya maisha yaliyobebwa katika ilani iliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 kwa Watanzania, hususani Watanzania wa mkoa wetu wa Arusha. Wananchi wote mjitokeze kuja kumpokea, kumlaki na kumsikiliza Daktari Emmanuel Nchimbi katika maeneo hayo yote matatu, nikimaanisha kuanzia Longido, Arumeru Magharibi na baadaye pale Soweto katika jimbo la Arusha. Ndugu waandishi wa habari, nimesema niwajuze hilo kwa sababu ni miongoni mwa political figure kubwa inakuja katika mkoa wetu, na tunajua Political figure kubwa ikipita katika eneo lolote, basi eneo hilo linaneemeka. Basi niwakaribishe wananchi wote na nyinyi kwa umahususi waandishi wa habari, siku hiyo mjitokeze kwa wingi kuja kuchukua yale ambayo Daktari Emmanuel Nchimbi atayasema ili muujuze umma ambao utakuwa umeshindwa kufika siku hiyo ya tarehe 12 katika maeneo hayo matatu tofauti. Bado akasema haya, ndugu zangu, niwashukuru, na kama kutakuwa kuna swali basi.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.